Zaburi 31 mstari wa 19, mstari wa 19 tusome na ule wa 20. Zaburi 31 mstari wa 19 20 nasema, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Utawasitiri na fitina za watu katika staha ya kuwapo kwako. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Zaburi 46, mwandishi wa kitabu hicho hicho cha Zaburi anatuambia maneno haya. Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa tano, maandiko yanasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya kufurahisha, mti wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mstari wa 5, Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Kuna mambo mengi sana ambayo ningetaka kuyataja hapa, lakini sina muda wa kukusomea mistari kadha wa kadha. Nitakutajia tu, utaandika baadaye. Nazungumzia kuhusu wema wa Mungu, the goodness of God, wema wa Mungu. Mchana wa leo tunapozungumzia kuhusu neno hili wema wa Mungu, sijui kama wewe ni nini ambacho kinakuja katika fikira zako. Mara nyingi tunapozungumza kuhusu wema wa Mungu, inakuwa vigumu sana watu kuelewa kile ambacho tunachozungumzia. Kwa ujumla, tunajua ya kwamba Mungu ana nia njema na Mungu ana mawazo mazuri kwa watu wake, na ndani yake hakuna uovu, ndani yake hana ubaya. Mungu ni mwema na wema wake ni kila siku na kila wakati. Mungu ni mwema. Wakati mwingine maisha yanaweza kuonekana yametuendea tofauti na vile tulivyotarajia. Wakati mwingine tumewahi kumlaumu Mungu kwa sababu ni kama Mungu wakati mwingine hukosa kuwa mwema. Kuna watu wengi wamejiuliza ya kwamba Mungu huwa wapi wakati watu wake wanapitia machungu, wanapitia shida, wakati watu wake wanapokuwa ni wagonjwa, kuna mambo ambayo si mazuri yanaendelea maishani mwao. Mungu huwa wapi? Je, Mungu anabadilika? Je, Mungu ni wa seasons, anaenda na seasons, ama Mungu anakuaje? Je, wakati ambapo mimi nina shida, Mungu anakuaje? Inamaanisha kwamba pia Mungu ana shida au ni nini? Lakini nataka wapendwa tuelewe ya kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu katika hali zote, na hakuna siku Mungu anabadilisha mawazo yake au anabadilisha hali yake. Yeye haendi kwa sababu ya hali, Yeye anabaki kuwa Mungu siku zote, na hata kama mambo hayatuendei vizuri, bado Mungu ni mwema. Ndio sababu katika maandiko Biblia inatuhimiza watu ambao tunampenda Mungu ya kwamba tuwe tunamshukuru Mungu katika siku zetu zote na katika hali zote, kwa sababu katika hali zote na hali ambayo tunayopitia Mungu anakuwa ni mwema. Lakini hebu tuangalie ni wangapi ambao tunashukuru Mungu wakati ambapo mambo hayaendi vizuri. Ni wakati gani unaweza sema wewe ni Mungu ni mwema wakati wewe ni mgonjwa? Wakati gani unaweza kusema ya kwamba wewe ni Mungu ni mwema hata wakati ambapo watu wamekushtaki kinyume na vile ambavyo ulitarajia? Wewe unawezaje kuita Mungu, kumwambia Mungu amefanya wema wakati vitu havikutendekei vema? Lakini ukiangalia kwenye maandiko, mwalimu mkuu wa Biblia anayeitwa Paulo anahimiza watu ya kwamba Mungu ni mwema kila siku na kila wakati, na hakuna wakati Mungu anakuwa kigeugeu. Mungu anabaki kuwa ni mwema siku zote, nyakati zote, wakati wote. Kitu ambacho huwa kinatendeka ni kwamba wanadamu tunahitaji kujua maisha tunayoishi, kutakuwa na nyakati, kutakuwa na hali, kutakuwa na mambo, kwa sababu ni safari tunasafiri, kwa sababu ni mwendo tunaenda. Tutakwenda tupite mabondeni, tutakwenda tupande milima, tutaenda tukute mambo ni mepesi, tutaenda tukute mambo mengine ni mazito, lakini kwa upande wa Mungu anabaki kuwa ni mwema. Kile ambacho tunahitaji kufanya ni kumshukuru Mungu nyakati zote. Paulo anasema ya kwamba furahi katika Bwana, na si siku moja, si madakika kidogo, si ati mwaka mmoja. Furahi katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, kwa sababu Mungu ni mwema. Mwambie mwenzako Mungu ni mwema. Hata kama hali si njema, lakini Mungu ni nini? Ni mwema. Hata kama vitu haviendi kama vile tulivyotaka, lakini Mungu anakuwa nini? Mwema, na hajawahi kuwa mbaya na hatawahi kuwa mbaya. Yeye ni mwema katika maisha yetu. Ndio sababu tunaambiwa mawazo yake ni mema kwa watu wake kila wakati. Hata kama ubaya utakuwa unakuja, mawazo ya Mungu kwetu bado ni mema. Na ndio katika mistari hii ambayo tumesoma tunaambiwa vile wema wa Mungu ulivyo, wema wa Mungu vile ulivyo maishani mwa kila mtu anayemwamini Bwana. Zaburi 31 ambayo tuliyosoma imetuambia maneno haya, mstari wa 19, eti ni nini? Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Anamwandishi anaambia watu, angalieni vile fadhili za Bwana zilivyo, angalieni vile wema wa Mungu ulivyo kwa wale ambao wanajifunza kumkimbilia, wale watu ambao wanajifunza kumtegemea, wale watu ambao wanamtazama Mungu hata wakati vitu vimekuwa vibaya. Mara nyingi ya kwamba shida ikitokea tunaacha Mungu, tunaangalia shida. Wakati ambapo mambo hayaendi vizuri, tunaangalia mambo, tunaacha kumwangalia Bwana. Lakini nataka kuwahimiza ya kwamba hata katika shida zako, kama vile mwandishi wa Zaburi anasema, ninainua macho yangu juu nitazame wema wa Bwana, nimtazame Mungu. Wapendwa, ukiwa na uwezo wa kuinua macho yako umtazame Bwana hata katikati ya shida zako, utaona ya kwamba Bwana ni mwema. Haleluya! Shida ni kwamba wakati mwingine tunaondoa macho yetu kwa Bwana kwa sababu shida ni nyingi, tunaziangalia shida. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni mtakatifu aliitwa Stefano. Stefano alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu, aliweza kuwa mhubiri, akawaombea watu, watu wengi wakaokoka. Lakini kwa sababu ya kuhubiri, na mahubiri wakati mwingine yanachoma watu, wakisema ukweli kuhusu maisha yetu wakati mwingine inakuwa chungu. Kwa hivyo Stefano alihubiri akachoma mioyo ya watu wengine, na walipokasirika walichukua mawe wakampiga. Nataka niambie watu wa Mungu, ilikuwaje? Mungu aliachache mtu wake apigwe mawe na amesema uzuri, hakuwa ametukana mtu. Stefano aliona akipigwa akaona karibu afe. Stefano akaacha kuangalia watu waliokuwa wakimpiga, akaacha kuangalia kwa nini wanampiga, akaacha kufikiria kwa nini watu wanamtendea ubaya. Ati akainua macho yake juu akamtazama Bwana, na alipomtazama Bwana akasema, Bwana, wewe ni mwema. Hawa watu hawajui kile wanachofanya, kwa sababu wema wako hauwezi kubadilishwa na chochote. Nitakupenda, wakatae wakubali, kwa sababu wewe ni mwema. Mchana wa leo nataka Mungu atusaidie tutambue ya kwamba fadhili za Mungu juu ya maisha yetu ni za kiwango kikubwa. Mungu anatupenda sana. Mstari ule wa 20 anasema ati Mungu atawasitiri na fitina za watu katika stara ya kiwango chake. Ati utaficha katika hema, utawaficha katika hema yako na mashindano ya ndani wale wanaokutumaini wewe. Upande wako haijalishi yale ambayo uko ndani, haijalishi yale ambayo shetani anajaribu kufanya. Wale watu walioshinda katika Biblia ukiangalia, wanakuambia ya kwamba katika dunia hautaishi bila kukutana na shetani. Na mtu mmoja alisema hata katika safari yako ya wokovu usipokutana na shetani, basi ujue unaenda kwa njia ile ambayo anaenda. Muko kuenda na yeye kwa hiyo safari, ndio hujakutana na yeye. Lakini kama wewe unaenda upande wa Kristo, utakutana na shetani kila wakati, kwa sababu yeye anaenda upande ile ingine, na kila wakati utakutana na yeye, utakutana na maovu yake, kwa sababu mnapitana, wewe unaenda the opposite direction. Lakini kama unaweza kwenda hauoni shetani, huenda mko na yeye hapa ama ako nyuma yako, unaenda safari moja. Kwa hivyo unapokutana na shetani, mtu wa Mungu ambaye unajua maandiko, unatakana uelewe ya kwamba hata wakati unapokutana na shetani bado Mungu ni mwema upande wako. Na kama utaangalia wema wa Mungu, hautaona ubaya ule shetani analeta. Umewahi kuona ukisafiri na mtu anakusahau, anaanza kuangalia vile vitu ambavyo amekutana navyo njiani, anaanza kuongea na wale watu amekutana na wao, amekusahau wewe. Anaanza kuwa engaged na mambo yale amekutana nayo barabarani, anasahau wewe. Unaongea na mtu unafikiri anakusikiza, kumbe ashaingia kwa maneno mengine. Unaongea na mtu unafikiria anakuelewa, kumbe anaelewa mambo mengine. Unapokosa kuweka matumaini yako kwa Bwana katika maisha haya, utaanza kuona uovu wa dunia, na utakapoona uovu wa dunia utaanza kuogopa, utaanza kushindwa kuenda mbele, utashindwa kusafiri na Kristo. Nimewahi kwenda na watu wengi wakati ambapo wanashikwa na uoga, unawaambia twende, wanasema ah, kama ni hivyo wewe enda peke yako, hapo mimi siwezi pita. Especially wa mama, ukipita na wao kwa daraja zingine za huku kichakani, kuna daraja zile upande wa Busia huko, kuna daraja ya mti mmoja imefungwa, unaenda ukiyumbayumba nayo kwa kamba inaenda, unafikiria sasa una drop ndani, lakini tena ukisimama inarudisha wewe, na unaenda polepole mpaka unafika ngao. Kuna watu wakishikwa na uoga watakwambia safari yangu imefanya nini, imefikia hapa, wewe enda, mimi sifuati wewe, mimi Unavuka mito mingi, unaenda unakuta hakuna daraja, na daraja iko kilomita kadhaa, na wewe unataka kwenda hapo ng'ambo. Wakati mwingine inabidi uingie kwa maji, uingie tu kwa maji. Tulikuwa unatoa nguo zako zote unafunga kwa kichwa. Ukifunga kwa kichwa unaingia ndani. Ukiingia ndani umechomokea ng'ambo, unavaa, unaendelea shughuli zako. Ukiwa na uoga hauwezi kujaribu. Kuna watu wengine tulikuwa tukiwaacha njiani kwa sababu ya uoga. Mtu anasema kama ni hivyo, nyinyi endeni hiyo safari, mimi sifanyi nini, siendi. Wakati mwingine inabidi mpite daraja ya mti mmoja, mkoko. Ngapo nimewahi kusikia kitu inaitwa mkoko.
Mkoko. Right.
Daraja ya mti mmoja, unaenda unakuta wengine hata kusonga amelalia hiyo kijiti na mtumbo, lakini hata hawezi songa kwa sababu ya uoga. Kwa nini? Nini huwa inafanyika? Ni kwa sababu focus ya mtu imekuwa diverted. Focus yake si kuenda, focus yake sasa ni kuanguka ndani ya mto. Kwa hivyo ukianza kuangalia mto, hakuna vile utaenda. Kama utaenda, unaangalia mahali unaenda. Bwana asifiwe. Unaangalia mahali unaenda. Mimi huwa naambia watu kama umeogopa maji, si uangalie juu basi. Angalia juu, acha kuangalia chini. Kuna watu hata ghorofa hawezi kupanda kwa sababu ukifika huko uangalie chini, kizunguzungu inakuja, unaanguka mwenyewe kwa sababu ya uoga. Kwa nini? Unaona kushindwa badala ya kuona kushinda, kwa sababu uko juu. Kwa nini uanguke? Ni kwa sababu umegeuza mawazo yako kuona vile chini ni mbali. Kuna watu hata hapa unaweza lipiwa nauli ya ndege lakini huwezi panda. I'm telling you. Huwezi panda, umelipiwa lakini huwezi panda kwa sababu focus yako ukichange, uanze kuona hii kitu inaanguka, hakuna vile utaenda. Inatakana lazima uanze kuwa mawazo yako ni kwamba tunaenda, hata kama inaonekana tunateremka, lakini tunafanya nini? Naenda. Ninaamini ya kwamba tunaelewana kufika hapo. Wema wake Mungu na baraka zake Mungu ziko kwa wale watu ambao watamtumaini yeye, watamtazama yeye. His goodness, wema wake umewekwa ndani ya imani ambayo watu wanatoa kwake, wanapeana kwake. Maandiko yanasema wale wanaomtumaini Bwana huwaficha katika sehemu zake za siri, huwasitiri kutokana na ubaya wa kila aina.
Hallelujah.
Wale watu wanaomwamini Bwana ati anawashield ama anawakinga kutokana na ubaya ambao unaweza kuwapata.
Hallelujah.
Katika kitabu cha Nahum chapter 1. Naomi, not Naomi, hii ni Nahumu. Na unajua Kiswahili inaweza sumbua wewe. Nahumu sio Naomi. Katika kitabu cha Nahum sura ya kwanza mstari ule wa 7, kuna kitu hapo ambacho huyu nabii anasema. Anasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana ni ngome wakati wa taabu, na huwalinda na huwajua wale wanaomkimbilia.
Yesu.
Kwa hivyo wapendwa, kama utajua wema wa Bwana, jifunze kumkimbilia Bwana, jifunze kumtazama Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama utaona uzuri wa Bwana, your Lazima ubadilishe mtazamo wako. Kama vile nimesema, ukitaka kuona wema wa daraja angalia ng'ambo, lakini usiangalie maji. Ukiangalia maji hautavuka, lakini ukiangalia vile ng'ambo mahali unaenda utaenda.
Haleluya.
Ndio sababu watu kama akina Stefano hawakuangalia mawe waliokuwa wakipigwa na watu, hawakuangalia madharau ambayo watu walikuwa wameonyesha, hawakuangalia maneno watu waliyasema, waliangalia Bwana ambaye ndiye aliyewaita, Bwana ambaye ni tumaini lao. Wakasema, tumejificha ndani yako Bwana, tunakutazama wewe. Na Biblia inasema walikuwa na uwezo hata wa kumshukuru Mungu wakati ambapo hali haikuwa nzuri. Walikuwa na uwezo wa kumuona Mungu hata wakati shida zilikuwa zimewakumba. Wapendwa, Mungu atusaidie. Maisha yetu wakati mwingine ina changamoto, si kweli? Wakati mwingine maisha ina mambo ya kutufinya sana, na tunaweza kujikuta badala ya kuona wema wa Mungu tunaona ubaya ambao shetani ametuletea. Tunaona ubaya wa watu, tunaona ubaya wa nchi, tunaona ubaya wa mahali ambapo tunapokaa. Tukianza kuona ubaya, tutaanza kushindwa, tutaanza kusink, tutaanza kuzama. Lakini tukiona Bwana kuwa mwema, tutamshukuru hata wakati wa taabu zetu. Nataka niseme hivi ya kwamba katika kitabu cha Marko sura ya 10, Marko sura ya 10 mstari wa 18, kuna kitu nataka pia tuangalie hapo. Mark chapter 10 verse 18. Mtu wa Mungu anatuambia maneno hapa. 10:18. Marko 10 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu, ama ndiye Mungu wetu. Hakuna mwingine aliye mwema isipokuwa ni nani? Ni Mungu. Wanadamu tunaweza kuwa na kasoro zetu, wanadamu tunaweza kuwa na upungufu wetu, wanadamu tunaweza kushindwa, lakini Mungu wetu hashindwi. Kwa hiyo Mungu ni mwema kila wakati.
Haleluya.
Ukuu wa Mungu unaonekana tunapotazama wema wake. Zaburi 34 mstari wa 8, maandiko yanasema, onjeni muone vile ambavyo Bwana ni mwema. Wapendwa, onja. Unaonja Bwana namna gani? Unaonja Bwana kwa kumtazama na kuzingatia na kutafakari maneno yake. Unaonja kwa kutenda yale Bwana amekuagiza kutenda. Ukionja, wapendwa, utajua ya kwamba Mungu ni mwema. Haijalishi ni mambo gani unakutana nayo, Mungu ni mwema kila wakati. Ukisoma pia Zaburi 100, Zaburi 100 mstari ule wa 5 unatukumbusha ya kwamba the Lord is good. Mstari wa 5 maandiko yanatuambia hivi: kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hadi vizazi. Uaminifu wa Bwana ni wa vizazi hadi vizazi. Hakuna siku anakuwa kigeugeu. Wema wa binadamu unakuweko leo, kesho hautakuweko. Wema wa binadamu uko limited, unaweza kupungukiwa. Leo utakuwa mwema mpaka umuulize mtu tena kesho, leo imekuwaje? Jana ulikuwa mwema, mbona leo? Wanadamu tunaweza kubadilika, lakini Bwana, wema wa Bwana ni wa kizazi hadi kizazi, ni wa kila wakati. Nataka nikupe hatua kama tatu hivi za wewe kuonja wema wa Bwana. Ili uonje wema wa Bwana, jambo la kwanza, you must renew your mind concerning God. Lazima ubadilishe mawazo yako kumuhusu nani? Mungu. Kuna watu wapendwa ambao humchukua Mungu kama kikaragosi Akupe kitu, asipotoa kitu unamwambia wewe ni mbaya. Unaenda kwake unamwambia mimi sina chakula, unaambia Mungu nipe chakula. Chakula kisipopatikana unasema wewe ni mbaya. Unatumia Mungu kama chombo. Ndio sababu hata Wakristo wengi hawaombi, kwa sababu walienda kuomba na Mungu hakujibu vile walitaka. By the way, Mungu ni mashini yako ulinunua ili kwamba ufinyange vile ulitaka. Hapana, Mungu ndiye anastahili kukuelekeza, lakini sio wewe umuelekeze.
Alabakusa.
Ukienda kwa Mungu mwambie nipe hii, asipokupa wewe kubali, mwambie wewe ni Mungu ni mwema, kwa sababu kwa vile umekataa kunipa, lazima kuna sababu nzuri kwa ajili ya maisha yangu. By the way, mimi huwa najua Mungu akinipa kila kitu yenye nataka kwa hii dunia, nitaharibika, nitapotea kwa hii dunia. Nipewe kile kitu ambacho ninachotaka, wapendwa, mimi nitaharibika tu. Kwa hivyo wakati Mungu amesema ingine hapana, ninashukuru kwa sababu ni kwa ajili ya wema wangu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hizi kama ningekuwa na uwezo ati naweza kwenda ninunue tiketi kwenda South Africa, kwenda Korea, niende sehemu za Ulaya, hata hamngenionanga hapa.
Hakuna?
Hamngeniona hapa. Mimi ningekuwa na fly from na change flight from another flight kwa ingine.
Yeah, asubuhi. Yes.
Sasa sio ni kuharibika.
Umeharibika.
Kwa hivyo wakati Mungu anasema vitu vingine hapana, wewe kubali, kwa sababu ni kwa ajili ya wema wako. Hata wewe mzazi, watoto wapeange kila kitu. Kuna wale ambao unajua nikipeana hii kitu inaenda haribu mtoto wangu, unakataza yeye, si kwa sababu mpendi, lakini kwa sababu unajua hii itaharibu mtoto.
Yes.
Watoto wako unawapeanga 100,000 ya pocket money, hata kama una pesa unaweza pewa mtoto wako 100,000 as pocket money aende nazo shuleni. Ukimpea hiyo unajua haendi shule, ataenda Zanzibar badala ya kuenda Nairobi kwa shule. So wakati mwingine wapendwa, Mungu akisema no, it is for our good.
Yes.
Si ati kama Mungu amekuwa mbaya, si ati Mungu amekuwa mbaya.
Hallelujah.
In fact Mungu anatusaidiaga sana. Wale watu wazima siku hizi, ukiangalia maisha yako vile wazazi walikutreat, uliwachukianga wakati huo kwa sababu ulikuwa uelewi. Lakini wakati ambapo sasa umeanza kuelewa, unasema thank you my parents. Kama Mungu nifuruta masikio, mimi ningekuwa sasa mtu mbaya, hata nisingesoma.
Thank you, Lord.
Si kweli?
Yes.
Wengine wenu hapa watundu kabisa, mlihitaji tu kukongwa ndio muwe vile mlivyo, lakini hamkuona uzuri wakati wa unagongwa. So wakati wa Mungu anapodili na wewe, usianze kudhani kuna siku Mungu amekuwa mbaya kwa sababu amekukataza mambo fulani. Umeomba hauoni ikitendeka, unasema mambo ya Mungu hakuna, wacha niende kwa msali. Wewe utaharibika. La muhimu ujue ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati na ana nia njema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo badilisha mawazo yako, kama vile ambavyo Paulo anasema in the book of Romans chapter 12 verse 2, anasema ya kwamba tukijifunza kubadilisha mawazo yetu na kuyafanya mawazo yetu upya, tutajua mapenzi ya Mungu na tunaweza kumuishia Mungu vizuri. So mimi nakuomba mtu wa Mungu, Warumi sura ya pili mstari sura ya 12 mstari wa pili nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na utimilifu.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, kama tunataka tuone baraka za Mungu na tuone wema wa Mungu katika maisha yetu, let us be renewed in our thinking, in our mind.
Yes.
Tuanze kufikiri kama vile Mungu anataka tufikiri. Tutaanza kuappreciate, tutaanza kushukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengine hata mke ambaye umeoa leo ni kwa vile tu ulilazimishanga na Mungu alikukataza. Saa hii sasa unaumia.
Right. Yes.
Sisemi wewe, sijaambiwa wewe.
Ni neno la Mungu.
Oh.
Unajua Mungu ana wema. Usianze kulaumu Mungu useme, Mungu ulikuwa wapi? Huyu mtu mbona mimi nilikuwa Mkristo, mbona sasa mimi nimeumia na huyu na wewe.
Alama Alima sita.
Kuna wakati Mungu alizungumza, wewe hukuona.
Hallelujah.
Kuna wakati Mungu alikuonyesha, lakini ukasema mimi kufa na kuzikana.
Olima. Eh? Alama saka.
Lakini saa hizi hakuna kubadilisha, wapendwa. Kama ni mbaya ujue ni mbaya, omba Mungu akupe neema ya Kristo ikutoshe.
Alama saka.
Sababu utaachia nani huyo mtu?
Hakuna. Sita. Jesus.
Kile ambacho najaribu kusema ni hiki ya kwamba wapendwa, ili tuelewe wema wa Bwana maishani mwetu, lazima mawazo yetu yageuzwe, tuanze kufikiri sawasawa na mapenzi ya Bwana. Jambo lingine la pili ambalo litatufanya tuanze kufurahia wema wa Bwana ni kwamba lazima tuwe na imani na wala si kutegemea uwezo wetu ama kutegemea akili zetu za kawaida.
Hallelujah.
Hauwezi kuelewa Mungu na kuona wema wa Bwana kwa njia ya kuona tu na macho na kugusa na mwili wako, lakini ni kwa njia ya imani. Zaburi 27, Zaburi 27 mstari wa 13. Zaburi 27 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sikiza huo mstari. Mtu huyo anasema ninaamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, nitaamini. Kwa hivyo si kitu tu ambayo utaona, lakini amini. Kama unataka kuona Mungu ni mwema, kuwa mtu anayeishi kwa imani, lakini si wa kuona tu. Utaona vitu vingine uone kama ni vitu vinakupeleka pabaya, lakini ni Mungu anataka upitie pale ili ufike mahali ambapo unaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ugumu wakati mwingine unakuwa stepping stone kwa ajili ya kutusaidia kuvuka ng'ambo ya pili. Mtu mmoja alisema ya kwamba unaweza enda ukute ya kwamba njia ambayo unajaribu kupitia imezuiliwa. Wewe ukadhani ya kwamba Mungu hataki uende, amezuia hiyo njia ili akufungulie njia iliyo salama upitie, kwa sababu kama ungepitia hapa unaenda kupata shida mbele. Ukisoma kwenye Biblia, Paulo alikuwa anaonywa na Mungu ya kwamba usiende upande ule, rudi mahali ulitoka. Kwa mawazo ya mwanadamu unaweza kuona kama kwamba vitu vimeenda vibaya, vimeharibika, lakini Paulo alikuwa anatii, anarudi mahali alipokuwa anatoka na anasikia, oh, kama angelienda angeuawa, lakini kwa sababu alitii sauti ya Bwana anaishi tena.
Hallelujah.
Wapenda, vitu vingine vinaweza kuonekana kama ni ulitaka sana vifanyike, lakini wakati ambapo havikufanyika unakasirika, unaona kama kwamba Mungu hakupendi. Mungu wakati mwingine huharibu hivyo vitu kwa sababu vilikuwa vikuletea hasara. Kwa hivyo anakupa njia nyingine mpya kama utakuwa mtu wa kutafakari kuhusu mambo ya Mungu. So enda kwa imani na utaona kile Mungu atakuwa amekuwekea. Namalizia kwa kutaja hivi ya kwamba kama tutaweza kutest ama kuonja wema wa Bwana, tunahitaji kutembea kwa imani na kumpa Mungu nafasi ya kudhihirisha wema wake katika maisha yetu.
Alama. Ito. Yalama. Hallelujah.
James chapter 1 verse 17, Biblia inasema kila kitu kilicho chema hutoka kwa Mungu.
Alama sakabi.
Na wakati mwingine vitu hivyo havionekani kuwa ni vizuri. Mtu mmoja akaniambia, ukiona tunda lile ambalo liko na miiba mingi sana, mti ambao uko na miiba mingi sana huwanga na matunda matamu, lakini tunda linakuwa katikati ya miiba. Wengine wenu hamna habari, sisi Tumeishi huko vijijini kwa vichaka vichaka huko, kuna matunda kwa msitu huko ndani ambayo hata kuyafikia ni shida, lakini kama utakubali kudungwa dungwa na miiba na miiba mpaka upate tunda lenyewe, utakuta ndio tunda tamu zaidi kuliko matunda mengine.
Hallelujah.
So ubaya unaokutana nao katika njia haimaanishi ya kwamba Mungu ni amekupangia mabaya. Kuna wema ambao umefichika katika ubaya. Mungu amekuwazia mema na ana mipango mizuri, na kila kitu ambacho kinatoka kwa Mungu ni chema. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nisome huu mstari Yakobo 1 mstari ule wa 17. Yakobo 1 mstari wa 17 unasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Bwana kwa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwake Bwana hakuna kubadilika na wala hakuna kuwa kigeugeu. Utasoma baadaye 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to 10, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na 10. Alafu step ya tatu ya mwisho ni kwamba ili kupokea wema wa Bwana lazima tuwe tayari kuupokea. Ili kuona wema wa Bwana lazima uwe tayari to receive. Ya kwanza lazima uwe tayari, tumesema kuamini, na jambo lingine tumesema ya kwamba lazima uwe tayari kubadilisha mawazo yako, na alafu uwe tayari kupokea. Huwezi kupokea wema wa Bwana kama hauko tayari kupokea. Zaburi 84. Zaburi 84. Okay. 84. Zaburi 84 mstari wa 11 unasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana hata wanyima kilicho chema wale waendao kwa nini? Kwa ukamilifu. Kwa hivyo wema wa Bwana unatuhakikishia vitu vilivyo vyema kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kupokea. Mungu yuko tayari kumwaga baraka zake na wema wake kwa wale watu ambao wamebadilisha mawazo yao, wanaishi kwa imani na wako tayari kupokea. Mungu atusaidie wapendwa. Sisi ni kanisa ambalo Kristo amelisafisha kwa damu yake, na sisi ni watu ambao Kristo anatuwazia mambo yaliyo mema. Kila siku ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Lazima tuwe tayari kupokea wema wa Bwana. Mkristo lazima awe anaona wema wa Bwana katika maisha yake kwa njia yoyote. Hata vitu vikionekana viko vibaya, amini ya kwamba Mungu mipango yake ni mema kwa ajili ya maisha yako. Unaweza enda mahali ukute ya kwamba vitu vimeenda vibaya, endelea kushukuru Mungu, mwambie Mungu, ninajua ya kwamba wewe ni mwema. Hata kama mimi ni mgonjwa, najua ya kwamba wewe ni mwema. Jitukuze katika ugonjwa wangu, niuone wema wako. Na Biblia inasema ukifanya hivyo kila siku utaona Mungu ni mwema. Tunapenda kuimba tukisema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, wacha nizunguke. Wakati tumeona mambo fulani, wakati kuna njia fulani ama kitu fulani kimetendeka. Lakini Mkristo hujua ya kwamba unahitaji kusungukia Bwana katika kila hali. Wakati ambapo hata vitu vinaonekana sio vyema, jifunze Kuona wema wa Bwana katika kila kitu kinachotendeka. Mwandishi wa Zaburi anatufundisha mambo hayo katika Zaburi yake ya 23. Anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ijapokuwa nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ninajua hata kama niko katika hali ngumu, Bwana ni mchungaji wangu. Anaona wema wa Bwana hata katika shida zake, na anasema hata Bwana atamwandalia meza mbele ya watesi wake. Bwana atamuinua kutoka kwa unyonge na amketishe na wenye heshima. Alikuwa ana matumaini makubwa katika Bwana kwa sababu Bwana ni mwema. Haleluya. Wapendwa, katika hali yako Bwana ni nini? Ni mwema. Wangapi wanaamini Bwana ni mwema hata katika hali yao waliomo ndani, hata ukosefu wa pesa? Nani wanaamini Bwana ni mwema? Hata wakati ambapo mwili wako unauma, Bwana ni nini? Ni mwema. Na ukimtumaini, mwisho wa mambo haya kuna furaha ya Bwana inakuja. Haleluya. Baada ya kupitia uchungu wote, mbele kuna furaha. Haleluya. Bwana ana mipango mizuri kwa ajili ya watu wake. Hakuna siku Bwana amemwacha mtu wake. Biblia inasema hafungi macho na halali, haachi watu wake na asahau watu wake. Watu wake jicho lake linawaangazia, watu wake anawatazama na ana mipango kwa ajili ya maisha yao. Kwa hivyo wapendwa, tumshukuru Bwana, tumuinue Bwana, tumwambie Bwana, wewe ni mwema, liwe liwalo. Hata wakati wa mateso yetu tumwambie Bwana, wewe ni nini? Ni mwema. Tusimame. Haleluya. Nataka umshukuru Bwana katika kila jambo ambalo unapitia. Yaweza kuwa wewe uko katika hali ngumu, unaweza kuwa umefika katika mambo ambayo hata unashindwa utafanya nini, lakini kwa sababu umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu, you are child of God, wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Bwana. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana, wewe ni mwema katika maisha yangu, wewe ni Bwana uliye mwema katika maisha yangu siku zote. Sitaogopa mabaya, sitatishwa na ubaya ambao unaokuja. Sitaogopa adui anaposimama malangoni, sitaogopa vitisho vya adui, kwa sababu Bwana ukiwa upande wangu, mimi ni mshindi. Wewe ni mwema katika maisha yangu, wewe ni mwema katika ndoa yangu, wewe ni mwema katika hata mahali pangu pa kazi, wewe ni mwema katika biashara yangu, wewe ni mwema katika hata jamii yangu. Wema wako haupimwi, wema wako hauna kifani, wewe ni mwema. Haleluya. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema Bwana, yu mwema. Haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema. Haleluya. Sijui ni mambo gani ambayo unayopitia kama Mkristo. Sijui ni mambo gani ambayo unakumbana nayo mchana wa leo. Shetani anaweza kukuonyesha ya kwamba Mungu amekuacha. Shetani anaweza kukuonyesha ya kwamba Mungu si mwema tena kwako. Shetani anaweza kukukatisha tamaa. Shetani anaweza kukumwagia uoga ili uanze kukosa kumtumaini Bwana na kumfuata Bwana. Lakini nataka nikuambie, Bwana haendi na majira, Bwana haendi na wakati. Bwana ni mwema siku zote katika maisha yetu. Anatuwazia mema, ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu.
Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mwema. Baba, maisha yanaweza kuwa yametukalia ngumu, vitu vinaweza kuwa vinatuendea vibaya,
Jesus. Hallelujah.
lakini wewe ni Mungu ambaye ndiyo yule jana, leo na hata milele.
Jesus.
Wewe ndiye Bwana ambaye hubadiliki.
Oh Lord.
Wewe hauendi na majira, wewe unabaki siku zote kuwa mwema. Baba, tusaidie kuweka matumaini yetu kwako. Tusaidie Bwana kukutegemea. Tusaidie Bwana kukungojea, kwa sababu katika yote wewe ni mwema. Iwapo kuna yeyote katikati yetu ambaye anapitia mambo mazito, Bwana, endelea kufungua mawazo yake, akutazame wewe uliye mwanzo wa imani yake na Bwana mkamilishaji wa imani yake, Bwana ambaye ndiye tumaini letu. Wenye haki wanakukimbilia na wanakuwa salama.
When you Father,
Wenye haki wa Mungu hawataaibika milele, kwa sababu wewe ni mwema.
in you Lord my
Pokea sifa Bwana Yesu, pokea ibada yetu mchana wa leo, katika jina la Kristo tunaomba, amen. Haya, Waluhya, tuimbe hii wimbo ambao unasema yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, na tugonge kama Waluhya, ile hapana kama Masai, kama Waluhya, si mko hapo Western. Okay, Bwana asifiwe sana. Usiimbe kama ukiruka juu namna hiyo, lakini ya karibu karibu. Okay,